So tukirudi hapa kwa swali nikimalizia, how can mortician and spiritual leader work together for grieving families?
Yeah, a good question. Eh? We collaborate with them. Eh? One, during dispatch. Dispatch ni ile kuachilia, ile siku tunaachilia body. Eh? Before tumeita familia wa view that body, lazima tuwaongeleshe. Personally, huwa nawaita na waongelesha before waende wa identify na tunawatafutiaga hadi pastor kwa hiyo mazishi yenye wamekuja kuna kuaga obvious kuna Leader tunamuita, tuna collaborate na yeye, tunasaidiana kuwaongelesha, kuwapatia ma Bible verse ya kuwa wavumilie.
Leader. Unajua Bible verse, bro?
Ai, ai, ai,
Hebu nipe Bible verse moja, baba.
Ai.
Tupe Bible verse.
Sasa sana ni mingi.
Tupe tu moja ile unatumianga kwa hii wakati.
Nĩngũtiira maitho makwa ndorererie irĩma-inĩ, ũteithio wakwa
Ehe, uteithio wakwa umaga naku.
Eh? Ni nyingĩ.
It is something, eh.
Yes,
Where do my help come from? It comes from the Lord, the maker of heaven and earth.
Sure.
Ah, thank you. So muna nini pamoja?
Yes, tunawa counsel pamoja.
Na umepatana na pastor of hiring at that moment?
Ah, wanakujaga wengi sana kama wewe hauku unaenda kwa kanisa, wewe ulikuwa tu wewe kazi yako ni pombe, unatafutiagwa pastor wako, haya mnamlipa akuzike.
Akuzike. Nataka tukimalizia tu, tumebakisha tu swali kama tatu. What does a day in mortuary looks like? Picture for us.
We.
Asubuhi hadi jioni.
Mostly morning hours tunakuwaga tumechoka, kilio inakuwaga all over, yani unakuwa hata pia wewe affected, in a way unajipataga pia umedondokwa na machozi.
Okay, hata before tuingie hapo, umeingia sasa ni asubuhi.
Oh, ni asubuhi.
What time do you report to work?
I normally report at 8 a.m.
8 a.m. So 8 a.m. umeshaingia.
Yes.
What do you do first thing when you enter? This is your facility. How unaingia?
Mimi nikiingia hapa, kitu ya kwanza nilikuambia ni I have staffs, eh? Unanichukuliaga mili usiku na sisi tunakuja tunaembalm, tunatengeneza bodies, eh? Wao wanachukua tu because they are not they don't know how to embalm. So nikiingia, kitu ya kwanza nachukua, naenda kwa catalog, nafungua fridges moja baada ya nyingine before I hand over, before I take over, ni confirm ni mili ngapi iko kwa fridge. Jana nikienda niliacha ngapi?
Ilikuwa ngapi?
Lazima tu confirm. Ndio mwenye alikuwa usiku akienda ameniachia bodies 20. Si ati kukuwe na maswali zingine unaulizwa utaweza kujibu. Yes, lazima ni confirm ni mili ngapi iko, ni ngapi, ni wangapi wanaenda leo.
Embalming unafanyanga hadi mili ngapi per day?
Per day huko tuko busy sana. Tunachukuanga kama watu tano, bodies tano in a day.
Oh. What is the most challenging part for body preparation?
What is?
The most challenging part of body preparation, sana sana kwa dressing. This is in term of dressing.
In terms of dressing, eh?
Umeletewa nguo and then nguo kapatikana tena hakuna. Juu mko wengi. The family wako like, "Ai, tulileta suti bwana."
Hapana. Sijawahi patana na hiyo, lakini kuna challenges zingine zinakujanga. Unapata familia wameleta nguo na nguo yenye wameleta Hatoshei.
Haitoshei.
Sasa na wewe na ujanja zako si unaipasua tu nyuma.
Vizuri uiweke.
Ukipasua, wakienda kuvui pale waone imepasuliwa, wanasema hapana, wetu wataenda na mararuraru, lazima mnunue ingine. Yes, and you have to.
We.
Kwa hivyo lazima better ungewaambia, "Ah, hizi hazitamtoshea."
Hazitoshei,
So wewe unarudi kwa mfuko unamnunulia zingine.
Wow. Hiyo ni challenge by the way.
Hiyo ni challenge.
So lazima uwa contract mapema.
Lazima uconsult, uwaambie huyu mwili ni kama ni mkubwa, hatatoshea hizi manguo. Wakisema tupasue, then we proceed.
We proceed. The last question ambayo tutamalizia nayo ni how do you balance business side of funeral and compassion?
We.
Ni pesa, but how do you balance?
Nĩ indo.
Nido, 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 but mimi yenye napeanga priority sana sana ni hii. Hii yangu. Hii napenda sana kwa sababu ni kitu ilinitoka kwa mtima wangu. Si ati nimetoka na huko kwa bush nikasema naenda kufanya morgue. Hapana, ni kitu nimeenda pale class nikaisomea. Kana ũreciria atĩa?
Eh, nima.
Ndutĩtwo na kũu ngoka kũruta wĩra.
Sasa nĩngũĩ niĩ, yes, you are learned person.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
So apart from money pia like kuna hiyo side ya compassion. You are doing what you are called to do. Si ndio? Kuna mtu pale maybe anatamaningi kufanya hii course. Na anatamaningi kusomea hii course. Na kuna challenges maybe watu watasemaje, watu watafikiria aje. Unanipata? Like family, will they accept me? How will the community view me? Watu wanafanyanga mochari wanakuanga vichwa mbaya. What can you say to that?
Wewe mpenzi mtazamaji, kama uko pale na ungetaka kufanya mortuary science, si course mbaya, ni mzuri sana na ni course just like others. Usitake kujua venye society itasema kukuhusu. They'll talk na wanyamaze. So ningekuwa tu enda fanya mortuary science.
Yeah, if it's your passion.
Yes, kama umesikia kabisa kabisa uko na hiyo call, just go do it, come we do job. I'll take you through. Nitakupea hadi attachment hapa. Kuja tutasoma pamoja.
Na hata according to me naweza prefer pia ukuja kwanza before hata uende usome ndio uone kama you can be able. Si ndio?
Unakuja tu na kuorient ndio uone kama utaweza.
Utaweza.
Lakini si mbaya, si ngumu. Kitambo ndo ulikuwa unasikia ati huyu anafanya kazi morgue. Vitanga, bodies zilikuwa zinaogopa sana, zilikuwa zinaogopa. Kama unapata unaenda morgue unapata mtu amewekwa makotoni huko mapua, unakuwa traumatized. Unashangaa ni ghost nimeona nini? Lakini siku hizi hakunanga hivyo.
Siku hizi naona tuko sawa.
Immediately after embalming, you drain that body. Hakuna fluid yoyote inatoka kwa mapua. Juu umemdrain amekauka kabisa. So hakuna haja ya kuweka
So hata ita affect your dressing. Yeah, hakuna haja ya pamba ya nini, yeah.
cotton
So it has been a very good moment for me and you, my friend. I really appreciate you. Now for my viewers, thank you for always always supporting and viewing, si ndio? Sina mengi, nilikuwa na my colleague, and as a mortician we are very proud. As for me, I'm proud to host my fellow student ambaye tulisoma na yeye, my mentor, lakini alinikopi, nilikuwa chopi.
Haya, mimi nilikuwa mbele yako na mbali sana. Don't you remember that even nikikuja hapo kufanya hiyo mortuary science nilikuwa bado na work morgue?
Hiyo tu ndio challenge ulikuwa nayo. And then nakumbuka kwanza ulikuwa unanidanganya tunaingia hivi Murang'a usiku tunakufanyia kazi.
Si ndio?
Alafu unanipea base ya kulala.
Yeah. Pale kwa morgue.
Pale kwa morgue. Unajua naambianga wazee tulikuwa tunalala kwa morgue wanaona ni kama ni jokes.
Tulikuwa tunalala hapo tu kwa kiti.
This is the guy sasa tulikuwa tunalala naye kwa kiti kwa morgue. Hadi asubuhi.
Mazee.
And then tunaamka tunatafuta pale tutakula, naenda kwa shosho. But thank you, bro. Nikikuonanga hiyo namba yako naonanga someone ambaye I do respect.
Si ndio?
Na hiyo story ya so kwa morgue tumelala and this is the guy.
Na wewe mtazamaji ungependa kuchukua namba yangu ningekupatia hapa tu. Na ni 0724 326 722 ama 0751 495 999. Kuja, nitakushikilia, nitakuonyesha njia venye unaweza ingia kwa field, mortuary ama field industry ya health.
Field ya mochari,
Kuja tufanye kazi.
Yeah. Now, for any question that you have about pertaining funeral, please, you can contact that number. I've been your host, Elias the Mortician. Until another day. Adios.
Kudos.